Hapa tutasoma kuhusu kuongeza au kujumlisha namba sehemu. Ukiongeza au ukijumlisha namba sehemu, unahitajika kufanya nini? Unahitajika kuwa na hii nambari ya chini, inahitajika kuwa ni sawa na hii ingine. Kama haiko hivyo itakuwa ni ngumu. 9 ni 2 juu ya 7, 3 juu ya 7, 10, 8 juu ya 20 na 7 juu ya 20. 11, 3 juu ya 20 na 11, 12. Hapa ile kitu ambayo unafanya ni kwanza utaandika ile nambari iko chini. Kwa sababu zinafanana, utaandika ile nambari iko chini. Ukiambiwa ongeza hii na hii, unaangalia hizi nambari za chini zinafanana, unaiandika kwanza. Andika hizi nambari kwanza. Unaandika hii nambari kwanza. Unaandika hii nambari kwanza. Kwanza. Kwa sababu hawajakuuliza 7 ongeza 7, wamekuuliza hii yote ongeza hii yote. Kwa hivyo utaandika hii nambari kwanza, hapo utaandika 20, hapo utaandika 24. Aya, kwa sababu 12 ongeza 12 ni 24. Aya, hapa sasa utafanya nini? 1 ongeza 1 ni nini? Ni 2. Kwa hivyo utaandika 2. 2 ongeza 1 ni nini? 3. Utaandika 3. 1 ongeza 6, 7. 2 ongeza 1, 3. 1 ongeza 2, 3. 6 ongeza 4, 10. 4 ongeza 1, 5. 1 ongeza 1, 2. 2 ongeza 3 ni 5. 8 ongeza 7, 15. 3 ongeza 1, 4. Hapa nimekosea. Unaona sasa hapa hata mimi nimekosea. Ukiambiwa 3 ongeza 1, utaandika nini? Utaandika 12. Kwa hivyo, hiyo ndio kitu watu wanafaa kuzoea. Hufai kuongeza hizi mbili, hizi za chini. Unafaa kuiandika tu kando. Ndio maana nimesema ukipatiwa swali kama hii, huwa unaandika hiyo nambari kando kwanza, alafu unaongeza. Usipofanya hivyo, sana sana watu huchanganyikiwa. Hapa kuna mfano jiwe alikuwa aende kilomita 9. Alitembea kilomita moja moja kwa hizo 9 na akakimbia kilomita 4 kwa hizo 9. Alikimbia na kutembea Andika namba sehemu inayoonyesha wakati, sio wakati, kilomita alizokimbia na kutembea. Hiyo ndo swali. Sijaiandika yote vizuri lakini hiyo ndo swali. Hapa anatembea. Tuseme kutembea. Wametuambia 1 juu ya 9. Kukimbia 4 juu ya 9. Kwa hivyo unafaa kujumlisha hizi mbili, utapata ni 9, alafu 1 ongeza 4 ni 5. Jibu alikimbia na kutembea tuseme kilomita 5 juu ya 9. Mjengo. Mjengo iko na sakafu 12. Sakafu 2 ni za utunzaji au matengenezo. There's a building. It has 12 floors and 2 of those 12 floors are maintenance floors. Kuna mijengo refu sana, mijengo za zaidi ya mita 300 huwa zinajengwa na maintenance floors na sakafu za utunzaji. Lakini hii ni fupi, hii iko na sakafu 12, lakini hii ni mfano tu. Tutasema na sakafu moja iko chini ya ardhi, basement. Hizo sakafu zingine ziko na manyumba. Tunaulizwa jumla ya sakafu ambazo hazina manyumba ni kuna mjengo. Tuseme kuna 1 hadi 12, si ndio? Tuchore. Sasa hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alafu 2, 1 iko chini ya ardhi, hii iko chini ya ardhi. Alafu 2 ni za utunzaji, 1, 2 ni za utunzaji. Kwa hivyo hizi tatu hazina manyumba. Tuseme hizo tatu hazina manyumba. Kwa hivyo ni ngapi hazina manyumba? Ni 1 juu ya 12 na 2 juu ya 12. Kwa hivyo ni 3 juu ya 12 hazina manyumba. Tukisoma swali pekee hivyo ndio tunafaa kuiandika. Kwa hivyo 2 juu ya hazina manyumba. Sifa aligawa keki mara 8. Sifa ni jina la mtu. Sifa aligawa keki mara 8. Alikula sehemu moja ya hizo 8 asubuhi. Asubuhi. Na sehemu 3 ya hizo 8 mchana.
Alikula sehemu ngapi ya keki kwa jumla? Alikula 1 kwa 8 asubuhi. Kuna keki. Alikula moja juu ya 8. Alafu akakula 5. Akakula 3 juu ya 8. Kwa hivyo alikula hiyo ongeza hiyo ni aya. Hii unaweza iandika njia gani ingine? Unaweza punguza iwe, kwa sababu hizi zote ziko na usawa. Kwa hivyo unaweza andika jibu kama au alikula keki, alikula keki nusu. Ukiendelea na masomo ya hisabati, walimu watahitaji uiandike hivi. Watakataa mtu akiandika. Kwa hivyo hii ni kitu ya mtu ambayo, hii ni kitu ambayo mtu anafaa kuzoea kutoka mapema. Leseni imeisha hapo, asanteni.